Mtazamaji wa Masjid Mtoro, hii ni mara tu baada ya kufikia tamati kongamano kubwa kabisa la usomaji wa Nashdi Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia pembeni yangu hapa naye msomaji wa Qur'ani ndani na nje ya Tanzania, Pakistani, India, sehemu tofauti tofauti wanamjua. Si mwingine ni Rajai Ayub. Labda Rajai, tunaona umefanya kitu cha maana, hata Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI amekupa pongezi kubwa sana. Nini kimepelekea mpaka waziri amekupongeza kiasi kile?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimefurahi kwa kuhudhuria katika kongamano hilo Sautul Khair. Sautul Khair ni kongamano ambalo linahusisha mambo ya aswati, yaani jumbe mbalimbali zinafikishwa lakini kwa sauti nzuri. Sasa hata mimi nilivyopanda kusoma Qur'an nilitumia sauti. Kwa hiyo jambo ambalo limepelekea Waziri Jafo kutupa pongezi, Mheshimiwa Waziri kutupa pongezi. Nimefarijika sana, nadhani ni viongozi wetu wana imani na wanafuatiliza mambo haya ya Sautul Khair, na kusikiliza Qur'ani ni ibada. Sasa nadhani kwa kusikiliza kwake pengine asikiliza wasomaji mbalimbali mpaka afikia pahala sasa kutoa shukrani na kutupongeza kwa hili tunalolifanya. Kwa hiyo tunamwomba Allah ajalie taufiki na watunge mkono ikiwezekana inshallah.
Kongamano hili la Nashid kwa Afrika Mashariki ni la kwanza kufanyika jijini Dar es Salaam. Nini waondoke nacho waandaaji wa kongamano kama hili kwa miaka ijayo?
Kila jambo lina changamoto na changamoto nyingi, lakini mwanzo wao ni mzuri. Mwanzo huu hawa walioandaa hii Sautul Khair mwanzo ni mzuri na kubwa wafanyia kazi. Waziri kazungumza mengi sana, Waziri Mheshimiwa Jafo kazungumza mengi, wakiyafanyia kazi yale basi watafika mbali na Allah atajalia khair inshallah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.